Habari yako?
Salama.
Ujambo?
Jambo.
Karibu sana, pole na safari. Oh, afisa habari yako?
Salama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mara bwana kupokee bwana.
Naam.
Naona unaanza kuvuna.
Eh.
Basi hapa bwana ndo katika lunch yetu hii.
Eh.
Na wanasemaje?
Kazi nzuri mzee wangu, kazi nzuri.
Asante, karibu sana bwana.
Asante.
Karibuni hapa ndo ofisini kwetu. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Waziri Selemani Mpogo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mpogo Ocean Ranch Limited inayojishughulisha na kufuga hawa jongoo bahari. Hii shughuli nimeanza toka mwaka 2023.
2023. Na unafuga kwa kutumia mfumo gani?
Mimi nafuga kwa kutumia mfumo wa lunch. Kwa hiyo hawa jongoo kuanza kufuga mpaka kuvuna wanachukua mwaka mmoja na miezi miwili hadi mwaka mmoja na miezi mitatu. Na hawa wanasaidia katika kusafisha mazingira. Kwa sababu kuna udongo wanaotumia wao kula, wanaoupenda, lazima uwe na asili ya kuchachuka kama kemikali fulani.
Ndio.
Manake bahari yetu inashambuliwa na maporomoko ya kemikali mbalimbali kutoka juu kwa masuala ya mvua au na nini, watu wanaotumia mafuta. Sasa hawa baada ile ardhi ikiwa inaleta athari ya kuchachuka, ndo wanapenda kutumia ule udongo.
Okay.
Wakisha kutumia ule udongo, wakichuja ndani ya tumbo lao, wakitoa tena unapatikana udongo safi. Unakuwa mbolea, unakuwa hata chakula tena cha viumbe wengine wadogo wadogo. Na hawa sana wanakula kwa kutumia huku. Unaona huku eh?
Ndio.
Huku ndo wanakotumia kula, huku ndo wanakojisaidia kwa matumizi ya haja. Sasa huku wanakula tope iliyokuwa laini nzuri au iliyokuwa lina asili ya uchachu, au wanakula ukungu unaoganda katika huu mwani. Unaona majani haya? Sasa kuna takataka zinaganda. Kwa hiyo hawa wanasafisha mmea unakuwa Msafi.
Msafi.
Sasa utakuta mtu anaweza kukaa akazalisha imali, baadaye kibali akakuta amechelewa kukipata cha kuuza mali yake. Sasa wale Mimi bado nategemea Mungu akipenda mwezi wa 10 nitafanya maandalizi mapema ya kuanza kuomba kibali.
Wewe ulishawahi kutaka kusafirisha? Mwezi wa 10. Sasa mimi nakushauri itakapofikia wakati huo, shirikiana na afisa uvuvi wa wilaya uliyeko naye huko.
Sawa sawa.
Tumempatia kanuni yetu ya ukuzaji viumbe maji ya mwaka 2024. Ina utaratibu wote. Na sasa hivi si kutembea na makaratasi. Ni kwenye mfumo tu, kwenye mtandao, atakushauri, utafungua akaunti yako ya binafsi. Hiyo inakuwa shughuli zako zote za shughuli za vibali unazotaka kutoka wizarani, hiyo ndio itakuwa akaunti yako. Kwa hiyo utaweka kule nyaraka zinazotakiwa, anatuma.
Sawa sawa.
Wapo maafisa ambao wako kwenye kituo cha Dar es Salaam pale. Wao watapokea zile nyaraka zako, alafu wakijiridhisha kwamba zimekamilika, wanatuma kwa mkurugenzi, mkurugenzi anatoa kibali.
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Ndio.
Kwa sababu watu wanazungumza zungumza tu habari za mitaani, kibali unakuwa upati, kibali kina urasimu mkubwa. Lakini mimi naamini wazi kwamba serikali imeweza kutushawishi, imeweza kutuamini, kutupa vibali vya kufuga. Kibali cha kuuza hicho kitu hakiwezekani kutuzuia, serikali lazima itakuwa imetupa, na naamini tutapata ushirikiano mkubwa kutoka serikalini.
Tunakukaribisha sana.
Na mimi natoa wito kwa watu wote wanaopata maelezo ya mitaani, wanaogopa kuingia katika masuala ya ufugaji jongoo, wasiogope.